Nganga. Mimi mmoja wa wazee wa Bunge la Mwananchi. Nilikuwa nataka tu kudunga kidogo tu kuhusu mambo ya Mheshimiwa Gavana wa Siaya ambaye sasa hii anasema kwamba eko hospitali na huko India. Kabla sijaongea sana kuhusu mambo ya bwana Orengo, nataka kuuliza swali. Orengo alikuwa mlengo moja na Mheshimiwa Sifuna na akafika wakati akaalikwa huko State House. Baada ya kutoka State House akawa mgonjwa na akaenda hospitali. Swali ni moja, mbona akagonjeka tu baada ya kuanza kutii kwamba wako tayari kufanya kazi na government of this country? Mbona hajai kuwa mgonjwa kwa hiyo muda ingine yote, akakuwa mgonjwa wakati huo? Kwani nini ambaye alifanyika pale? Kwa sababu hauwezi kuwa kama unaniambia kwamba kwa muda yote nimekuwa nikikuja mahali kama Jeevanjee, nilikuwa natembea bila wasiwasi, nitembea bila shida, na niwe siku moja umenialika kwa hoteli na nitoke hapo nikiwa mgonjwa. Kwani nini ambaye imefanyika kwa hiyo hoteli? Hapo ndio maswali yangu ambayo nauliza. Kwa watu wengi tumekuwa tukijiulizana hiyo maswali, tumenong'onezana mpaka sasa imefika kwamba ni kama kuna somehow, ni kama kuna matatizo baina ya mzozo ile ambaye walikuwa wanasema kwamba ata support government, na ikafika kiwango kwamba amekuwa mgonjwa. Hiyo ni njia moja ya kuuzia wenzako uoga, ianze kwamba kama wewe utaongea utakuwa mgonjwa, na watu wale ambao hawana uwezo kama mimi najua automatically ni kaburini. Lakini nataka kuambia wazi, ikiwa kwamba huyu bwana anaweza kuingia kwa shida ama aage, amini usiamini, itakuwa shida kubwa sana, kwa sababu hatuwezi kuwa kama tunakubaliana ikiwa kama nimekataa, na hii ni demokrasia na una haki, kuna freedom katika Bill of Rights, kuna freedom ya kuongea vile unataka. Ukianza kuongea against government ama against a group of people, ni lazima uwe mgonjwa na lazima uwe kama labda umekuwa na shida. Hiyo ni lazima tuangalie. Abduction si lazima uwe kama umeshikwa, umetekwa nyara. Tumeona mingi zile ambazo zimefanyika. Nataka kuwapatia mfano mzuri. George Thuo, wakati ambaye alianza mzozo mzozo, baadaye alienda, hatukuelewa alienda aje. Mutula Kilonzo Senior, wakati tulikuwa na mzozo mzozo, naye akaenda, hatukuelewa ameendaje. Samuel Otieno Kajwang', ukawa na mzozo mzozo, akaenda, hatukuelewa ameenda aje. Kwa hivyo ina maana kwamba ukiwa na mzozo ni lazima mtu usikie mtu fulani amekuwa mgonjwa na kitu ambaye hakieleweki, la sivyo amekufa kwa kifo ambaye hakieleweki. Kwa mfano kile cha Ndilinge, amesemekana ameenda hapo Nduma, nini, no, nani, inaitwa nini hapo? Hapo karibu River Road. Amepatikana na wasichana, baadaye anapatikana na huko, kasemekana alikuwa na wasichana na ameenda kutupa ndondola. Hiyo ni jambo ambayo tumeiona kwa muda mrefu. Kumbukeni vizuri mambo watu ambao waliokufa kwa mambo isiyoeleweka, kwa hii mambo ya siasa. Kumbukeni mtu anaitwa Jacob Juma, wakati alianza kuongea kuhusu government kulienda aje? Kwa hivyo hii ni vitu ambaye hatuwezi furahia, hatuwezi furahia. Ni afadhali useme nyinyi kama mnataka kunikujia leo nikujia, ama mnataka kunidunga dawa mnidunge, lakini niwaelezee ukweli, mkaa mkijua kwamba hii mambo mnayefanya si mzuri, kwa sababu hatuwezi kuelewa imekuwaje baada ya kutoka hapa na akakuwa convinced kwamba atafanya kazi na government na akaenda mpaka State House. Kutoka hapo akawa mgonjwa up to date, eko India. Na saa hii inazunguka kwa social media, huu ameresign, huu ni mgonjwa, huu ameenda London, huu story ambayo haieleweki. Lakini nataka kuambia eko India, na akiwa India ni hospitali, na akiwa hospitali ni kitu ambaye haieleweki. Kwa hiyo hicho ambaye hakieleweki ndio tunasema kwamba ni lazima kiwe kinaeleweka. Hatuwezi kuwa kama tunaishi kwa hiyo style. Hii ni nchi ni yetu na lazima tukae kwa njia inayofaa. Hatuwezi kuwa kama tunakaa kwamba na vitisho kwamba ukifanya mambo Ikiwa kama tujakubaliana kwa ile mambo ambayo anahitaji, mnanichukulia hatua. Neno la pili, nataka kuonya mzee ambaye huyu jamaa anaitwa Kapketi. Bro, ningependa kuambia kwa usalama tu vizuri. Hapa Nairobi City na Kenya, usidhanie kama ni watu wale ambao hawavai suruali, wale ambao wanakaa huko msituni unawatandika asubuhi na mapema. Tutasumbuana na wewe sana. Usidhanie kama utakuja tu asubuhi ati tushtue vile ambao mnataka kushtua watu huko kwa ng'ombe. Huko unaenda kushtua watu huko sijui Pokot. Unapiga watu na kuwanyang'anya ng'ombe. Hapana. Hapa tutasumbuana. Na tuwezi kuwa kama tunakaa kwa hiyo vitisho. Ati wewe utajazilisha. Unajazilisha kwanza hapo kwako umebadilisha nini? Hebu jiulize swali wakati ambao anazungumzia mambo ya Kenya. Uangalie nchi yako inakaa namna gani. Na wewe ni mbunge wa Tiaty. Hebu angalia Tiaty na uikombee na Kiharu. Angalia Tiaty na uikombee na Kabete. Angalia Tiaty na uikombee na mahali ingine hata Kirinyaga ama Mwala. Alafu niambie kama ukiongea mbele ya wanaume unaongea kama nani? Unastahili kuwa kama watu wewe ungestahili kuwa uwe kwanza wewe ndio wa last kuongea. Ikiwa kama kura zinaibiwa, mnaiba kura alafu mfaidi watu ni afadhali. Lakini kama hebu kwako watu wanauawa day and night, watoto wasomi, hakuna kitu ambayo unafanya hapo, na wala kila wakati unashinda kusema kwamba unataka kuchukua, unataka utawala hiyo kwenu. Iko kwenu mkisaidia na nini? Hiyo utawala inakusaidianga na nini? Ama ni wewe tu mwenyewe unakula na kusema kwamba vile ambao utaenda kununulia watu mabunduki wafanye mambo. Fikiria kama mtu mzima. Wacha kujifanya kwamba watu wewe ni king. Wewe ni king wapi? Wewe ni king ya watu ambao voice suruali wako huko msituni, ambaye hao wenyewe watu hawajui wanafanya nini. Kwa sababu kama watoto wasomi na wewe unatuelezea ati watoto wa shule imefungwa kwa sababu ya mambadi. Surely na wewe ndio mbunge wa hapo. Na instead wawasaidie unasema this street utajazisha kura. Utajazisha kama nani? Wewe ni nani? Kenya kusema hilo kweli, wewe ukizungumzia mambo ya Kenya, wewe unaongelelea kama nani? Surely. Kumbe nimekuuliza tu, wewe ni mtu mzima na unakuanga mbunge na mbunge wa Kiharu. Nimekuambia chukua hiyo kura zako. Kura zako zile ambazo unajazilishanga na hiyo njia zako unajazilishanga naye. Na uende uangalie, nenda tu uende benchmarking hapo hapo Kiharu, ujionee wanaume vile wanakaanga. Njoo hapo Kabete hapo, ujionee vile wanaume wanakaanga. Njoo nenda Mwala, nenda hapo Mavoko, uangalie vile wanaume wanakaa. Nenda kwa konzi zingine, alafu uende ukombee na yako. Alafu unaweza kuongea na hao wamenyamaza. Wewe ukisema ati unajazisha ndio usaidie na wazee. Katika katiba ya Kenya tuna haki ya kuchagua kiongozi wataka tuongoza kwa njia mwafaka, lakini si bado tuseme hilo kweli, si mtu ambaye anafikiria vile watu wanasema kuwa wanyang'anya ng'ombe zao. Hapo kwako kuna mtu ambaye anaweza sema nitoke Nairobi aje akae huko Tiaty kwako, surely. Alafu unaongelea mambo ya nini? Wewe mwenyewe ukifikiria, wewe fikiria, uangalie watu wale unaishi nao Nairobi na uangalie watu wale, piga picha ya watu wako na uje upige picha watu wa Nairobi, ama upige picha hata watu wa Kisumu hapo karibu, uangalie kama mnakaa the same. Surely. Angalia kaunti yako, kaunti yako mahali ambayo class ya kaunti yako, hiyo kaunti ambayo umetoka, na uikombee na Kisumu ama Kakamega, nao wamenyamaza. Kazi yako ni kupiga kelele kila wakati, na wakati ambao unaongelelea hiyo mambo unaongelea hata it makes sense. Bro, be mature, si kwa ubaya, kuwa mtu mzima, mtu ambaye una akili zako, mtu ambaye anafanya mambo kama mtu mwerevu. Hii si mambo ya kufanya vitu ili tu ufurahishe watu. Oh, tutataka tutajazisha kura tuibe. Hiyo kitu ya kwanza nimeshukuru kwanza wameelewa kwamba hamna kura. Ndio sababu nataka uibe ujazilishe. Lakini hatujafikia kiwango cha kuibiwa na mabandits. Hao mabandits kazi yao ni kuchapa watu wale wana suruali huko huko msituni. Simple and clear. Mimi unajua ni afadhali uambiwe ukweli. Mimi hata siogopangi ati hata ukitaka kuja na hiyo mabandits yako mnipate kwa nyumba sawa. Kwa sababu kwani wewe utaishi milele? Ulikuwa na mandugu zako ambao walikuwa wanatumia hiyo system na hakuna kitu ambaye walifanya, wakuleta change. By the end of the day, ukiona watoto wanasoma chini ya miti, surely fikiria, hii ni karne tofauti sana, sio ile karne ya 1960s, ya 1970s ile ambayo umewacha watu huko Tiaty naye bado wako 1970s, watu wako 2025, wao wako 1978.
Surely bro, badilisha tabia, badilisha tabia, simple and clear. Mimi hii mambo ya kushinda ukiambiwa, oh, ati wewe utaheshimika kwa sababu unakuanga na mabandits, hiyo mimi kwangu hapana, kwangu hapana. Ni lazima uishi kama watu. Hii ni karne tofauti, na watu wanataka kuendelea, vijana wanataka kusoma, wanataka kuelewa mambo. Katika hao watu ambao walikuwa katika Gen Z walikuwa wanajaribu kupeleka mambo speed, government speed, kwa sababu ya kujua hao wako hao watu wametoka hapo kwako. Niambie mmoja ambaye alikuwa ameshiriki, ili uelewe kwamba mko chini, alafu wewe mwenyewe baadaye ujihurumie, unaongea na ukakamavu, ni kama mtu ambaye anajua nini ambayo anaongea. Pole sana kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu siku moja ama siku utaelewa nilikuwa nakwambia namna gani. Siku moja ama siku utanikumbuka kwamba nilikuwa nakwambia ukweli wa mambo, kwa sababu ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Apinga ukweli anampinga Mungu. Asanteni.